I am resigning. Fortunately, at this juncture, I am afraid that we cannot provide conclusive information on some of the questions the public and members.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi upande wa State House na ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nilikuambia kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki atakuja kukosana na William Samoei Ruto vibaya zaidi kuliko hata vile Rigathi Gachagua alikosana na William Samoei Ruto na kuliko vile William Ruto alikosana na Uhuru Kenyatta. Nikakwambia kwamba kama kuna mtu ambaye hafai kumtukana Rigathi Gachagua ama kumchekelea Rigathi Gachagua ni Profesa Kithure Kindiki, kwa sababu nilikuambia kwamba wembe ambao ulitumika kumkata Rigathi Gachagua ndio utatumika kumkata Profesa Kithure Kindiki.
The law today, the legal status, your legal status today is that you are illegitimately in office. You are illegally in office. You are therefore an illegitimate deputy president. Do the honorable thing, Professor Kindiki, and resign.
We have two deputy presidents, okay? And I respect Kithure Kindiki. He's from my part of the country. He should do the honorable thing and resign so that he can now allow due process to take place. The ruling by the Court of Appeal has clearly demonstrated the illegality, the political manipulation that happened to try and get Rigathi Gachagua being dismissed as a deputy president. Everybody is subject to the law, but it is now clear that that was politically motivated ruling by the partisan judge. And that Court of Appeal, the bench, I beg to repeat, that the bench now having been overruled by the Court of Appeal, what in law we would say the whole process has been void ab initio. The whole thing is voided.
Nikakwambia tena mtazamaji wangu kwamba mwaka wa 2027 hakuna vile William Samoei Ruto atamchukua Profesa Kithure Kindiki kama mgombea mwenza wake, kwa sababu anaona kabisa kabisa kwamba Profesa Kithure Kindiki hana impact yote upande wa Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya bado hawajamkubali. Vile walikuwa wanatarajia kwamba wakimtoa Rigathi Gachagua wamweke wamreplace na Kithure Kindiki, watu wa Mlima Kenya watamchukia Rigathi Gachagua na wote wahamie kwa Kithure Kindiki. Hiyo imekuwa kinyume na vile walikuwa wanatarajia, mtazamaji wangu, kwa sababu Profesa Kithure Kindiki juzi alikuwa na rali zake upande wa Mlima Kenya, na wale watu ambao walikuwa wanajitokeza ni watu ambao wanaweza kujitokeza kwa MCA ama mbunge. So hiyo inaonyesha wazi kwamba hakuna vile William Samoei Ruto atakubali kumsimamisha Profesa Kithure Kindiki mwaka wa 2027, akijua kabisa kwamba atamletea kura milioni 2, haache mtu ambaye angemletea kura milioni 5. Na hiyo ndio mistake ambayo Raila Odinga alifanya, kumchukua Martha Karua kama running mate, akaacha mtu kama Kalonzo Musyoka ambaye kama Kalonzo Musyoka angechaguliwa kama running mate angeongeza kura kuliko vile Martha Karua alishindwa hata kuleta kura za mahali ambapo alipigia kura nyumbani kwao. So mtazamaji wangu, hakuna vile William Samoei Ruto anaweza kuwa mjinga amrudishe Kithure Kindiki kama running mate, na anajua kabisa kwamba Kithure Kindiki hana following kubwa. Anajua kwamba watu wa Mlima Kenya bado hawajamkubali Kithure Kindiki, Wakenya bado hawajamkubali Kithure Kindiki. Nataka nikuoneshe vile mambo yanaendelea kufanyika, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya. Profesa Kithure Kindiki sasa hivi, mtazamaji wangu, juzi Rigathi Gachagua ameanza kushinda kesi ambazo alikuwa amehusishwa nazo ambazo zilimfanya akaweza kutolewa kama naibu wa rais na Profesa Kithure Kindiki akaapishwa kama deputy president. Hata kama vile unaona kwa hiyo post ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen, Profesa Kithure Kindiki anasemekana kwamba ni naibu wa rais ambaye hajatimia, ni naibu wa rais ambaye bado sio naibu wa rais kwa sababu kulingana na katiba na sheria Kithure Kindiki hafai kuwa naibu wa rais.
And what's trending this morning? What's trending this morning is the Court of Appeal. The Court of Appeal is trending this morning baada ya kufanya maamuzi wenyewe na wakasema kwamba the bench which had Rigathi Gachagua's impeachment case was unlawfully constituted.
Okay.
Ile bench ambayo iliteuliwa na Philomena Mwilu, Deputy Chief Justice of the Republic of Kenya, Hiyo bench ambayo ilichaguliwa na ikasikiliza impeachment case ya Rigathi Gachagua, hiyo bench ilikuwa unlawfully constituted,
Okay. Ndio. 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 Okay. Ndio.
hence declaring Deputy Chief Justice Mwilu's appointment of the judges unconstitutional.
Okay.
Sasa ina trend weekend nzima because inawacha Wakenya katika confusion kabisa.
Ndio. Exactly.
Wakenya wamebakia katika confusion kabisa, wakiulizana maswali mengi sana ambayo mimi mwenyewe pia najiuliza, sasa tuko wapi sasa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sielewi, lakini nataka Mwashumbe later on in the program, mwendo wa Gumzo 47, tukiweza kukutana na wakili kama wakili Makanu atuelezee nao sasa
Afafanue.
sasa ni aje?
Maswali ni mengi.
Nafikiri tutakwenda katika maswali kichwani na short wale tu. Otherwise, that's what's
Ni heshima. Uichukulie maanani na uheshimu hiyo bendera, sio kitambaa. So uheshimu bendera, utetee serikali na pia vile vile ueleze wananchi yale serikali inafanya, na ile bado haijafanyika usukume. That's why you are in government, usukume mpaka ifanyike. Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe sio mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya mbele wapate maendeleo, in. Kana ne ata andu atu niguo kana tiguo?
So mtazamaji, Profesa Kithure Kindiki anafaa kuacha kuzungumza vile anazungumza kwa sababu machozi ambayo anamngojea ni machozi ambayo atakuja kuumlia sana, kwa sababu mtazamaji wangu, vile mambo yanaendelea inaonyesha wazi kwamba William Samoei Ruto either amchukue mtu kutoka Nyanza region ama amchukue mtu kutoka sehemu zingine, lakini sio Rigathi ama sio Profesa Kithure Kindiki. So Kithure Kindiki ajue kwamba kuna machozi yanamngoja pale mbeleni, na ni kama anajua tu, kwa sababu obvious Kithure Kindiki hawezi akachaguliwa tena 2027 kwa sababu mtazamaji wangu, Kithure Kindiki ana uwezo kabisa ya kuweza kuleta watu wa Mlima Kenya kwa William Ruto, na kama ana uwezo wa kuleta watu wa nyumbani kwa William Ruto, automatically inamaanisha kwamba ana uwezo pia wa kuleta Wakenya wengine kwa serikali ya Kenya Kwanza. So inaonyesha wazi kwamba Profesa Kithure Kindiki ana uwezo wa kuweza kudeliver kura kwa William Samoei Ruto. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Unadhani kwamba Profesa Kithure Kindiki njia sahihi ni kuweza kuresign ama unaona namna gani? Niachie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi.